Kajaomba nirudi, karamba garasa, kaishiwa masikini, mpeni taarifa, aha, apunguze kampeni.
Aha, nyie kuna wasanii wanajua kuimba halafu kuna Zuchu. Sijui kama umenielewa vizuri. Kuna wasanii wanajua kuimba vizuri halafu kuna Zuchu. Mzigo unaitwa Mwambieni kutoka kwake Zuchu, hatimaye ameuachia rasmi leo hii Januari 21 mwaka 2022, au nyewe wazungu mnaita 2022. Mondani anakwambia kajaomba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu. Alafu unaambiwa kaacha kopa kalamba garasa, kaishiwa maskini, mpeni taarifa za beti mkwasa, misi mkumbuki sini. Anakwambia mwambieni mali yake ishaliwa, punguze kampeni, jimbo lishachukuliwa. Kwa hiyo jamani, wimbo unaweza ukaudedicate kwa ex wako ambaye huna mpango wa kurudiana naye. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanaachana na watu kama kubipu hivi, alafu baadaye wanarudisha majeshi kwa watu. Kwa hiyo wimbo unaweza kufanya dedication kwa ex wako kama hauna mpango wa kurudiana naye. Ila kama una mpango wa kurudiana naye, ukimtumia ngoma hii anaweza akakasirika mazima, halafu msirudiane tena. Kwa hiyo anakwambia mwambieni jamani, mali yake ishaliwa na mwamba mwingine, apunguze kampeni, jimbo limekwisha chukuliwa. Verse ya pili anasema kwamba alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa mstiri, alonipoza nikapoa. Penzi kalijaza ndindindi, kanimwagia mwerere mwerere. Jamani, Zuchu anaandika kweli kweli. Pole ya kwako kidingi wa kudandia ngedere ngedere. Simu za usiku wa saa 6, staki jamani. Kuni DM Insta pia staki. Kutwa kujikomentisha aka staki. Kujitumisha vipicha aka staki. Jamani, kama umeachana na mtu wako ambaye pengine ulikuwa unampenda sana, lazima tu uchokozi vya hapa na pale viwepo, right? So Zuchu anakuambia kwamba sitaki, ya akiacha ameacha, na ameacha tayari, amekwisha ingia mwingine, so hana muda wa kupoteza. Ukiachana na mtu ingiza mtu, ukikata mti panda mti. So ngoma inaitwa Mwambieni kutoka kwake Zuchu. Nimependa sana melody ya ngoma. Ni ngoma fulani hivi ambayo ina sound tofauti kabisa na namna ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea, lakini ina sound vizuri sana. Mimi nimeipenda sana, nimeisikiliza mwanzo mwenga tangu inatoka, na nitakupa siri ya Zuchu kuachia ngoma tarehe hizi. Mwaka 2021, 2021 kama unakumbuka, alifungua ngoma na ngoma yake moja kubwa sana. Naweza kusema kwa mwaka 2021 ndio ilikuwa ngoma bora, wimbo bora hapa Afrika Mashariki. Ukiangalia numbers, lakini pia mtaani ilifanya vizuri sana. So mwaka 2021 Zuchu aliachia Sukari, ilikuwa ni Januari 20. So mwaka 2021 aliachia Sukari Januari 20, ikafanya makubwa. Mwaka 2022 ameachia ngoma Januari 21. So tofauti ya siku moja tu. Huenda mwaka 2023 akaachia Januari 22. So Sukari Januari 20 kamili mwaka 2021. Hii Mwambieni amefungua mwaka 2022 Januari 22. Tutegemee ngoma itafanya makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. Tusubirie tuone as more as siku zitakavyozidi kwenda ngoma itafanya maajabu gani. Ila mimi binafsi as Middle Simba naitabiria makubwa sana ngoma hii mpya kutoka kwake Zuchu inayokwenda kwa jina la Mwambieni. Kwa nini? Kwa sababu amekuja na idea tofauti kabisa. Hongera sana producer aliyetengeneza ngoma hii ni Mr. LG. Hongera sana, umefanya kazi kubwa, lakini pia as normal as usual, mtu ambaye always anafanya finishing au umaliziaji ni Liza Magic Fingers, Liza Classic kutoka pale Wasafi Records. So Mr. LG amefanya kazi kubwa sana. Hii beat ni beat fulani hivi ya tofauti sana, lakini Zuchu ameflow vizuri na wimbo umekaa mahala pake. Zuchu Aziono anajua sana kuimba, uandishi nimependa sana. Zuchu ametumia maneno fulani hivi ambayo Naweza kusema ni kama mafumbo hivi kufikisha ujumbe kwa hadhira, na ngoma imefana. Mashabiki wao wana maoni gani kuhusiana na ngoma hii mpya kutoka kwake Zuchu? Na imani walikuwa wanamsubiria kwa hamu sana, na hatimaye Zuchu kaamua kuwapa kile ambacho mashabiki walikuwa wanahitaji kukipata. Hebu tusome maoni ya mashabiki wawili watatu tuone wao wamepokeaje ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Mwambieni kutoka kwake Zuchu, malkia huyo kutoka record label ya Wasafi. Naomba nianze na huyu anaitwa Kasazi, anasema kwamba Tanzanians and Africans, we are proud of you Zuchu, you always kill the vibe. Anaitwa Saumu Wajid, anasema kwamba Team Zuchu always on top, she never disappoints in anything. Anaitwa Dogo Charia, anasema kwamba hey, jamani huyu mtoto anajua mpaka anakera. Anatokea 254 nchini Kenya. Anaitwa Mobiza Lennox, anasema kwamba Zuchu isn't pregnant but she always delivers, kwamba Zuchu sio mjamzito lakini always anatupa kile ambacho tunakitaka. Anaitwa nani huyu? Amundi, anasema kwamba yani Zuchu knows exactly what the fans want. Dedication to all those who were left by their lovers. Okay, hiyo ni unaweza kuitumia as I told you before kama dedication kwa kama umeachwa na mpenzi wako au mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Anaitwa Emmanuel Ali, anasema kwamba she is good in writing and she has a good voice. Anaitwa Davison nani huyu, anasema kwamba the only female artist who gives male artists sleepless nights. Keep winning girl. Anaitwa Jack Winner, anasema kwamba this girl is talented. I pray God to keep her earth and to continue entertaining us. Anaitwa Eliza Kinuthia, anasema kwamba this sweet African girl, so sweet and avoidable. Please keep away from scandals and go, you will build a permanent career. Love you Zuchu from hiyo nchi gani I don't know. Anaitwa Mbavu Tatu, anasema kwamba Zuchu is a number one female artist in East Africa who is with me. Kwamba Zuchu ndo msanii bora kwa sasa hapa Afrika Mashariki. Nani anaungana na mimi? Anaitwa nani huyu? Abdallah Saleh anasema kwamba the girl is talented in Africa. I proud of you Zuchu au Zuhura. Anaitwa Slow DNS anasema kwamba Zuchu the queen from East Africa, keep on making us proud Mama Africa. Remember this, Zuchu doesn't need the music industry. The music industry needs her. Anaitwa Faith Wayura anasema kwamba your vocals on another level. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Zuchu is the best artist of our generation, period. Anaitwa Eric Music anasema kwamba Kenyans, my people, let's gather here for the queen Zuhura. Anasoma comments ya mwisho ya Mary Juma anasema kwamba just what we needed for Valentine, Zuchu to the world. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mwambieni mali yake imeliwa, unajua sana Zuchu. Jamani, watu wengi wameipenda sana hiyo ngoma inayokwenda kwa jina la Mwambieni. Mimi ni mmoja wa watu hao walioipenda sana hiyo ngoma. Maoni yako ni yapi? Ni achie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.